Thank you sana, tumerudi, tunazidi kubarikiwa pamoja. Nimekwambia majina yangu naitwa Kijana Mwepesi za Alphonse. This is Venus TV na nafurahia sana kwa sababu nazidi kuona watu wanazidi kuingia. Saa hii tuko live pale Facebook, tuko live pale Facebook na unaweza drop ujumbe wako pale na nitakuwa nasoma kadri tu tunapozidi kuendelea na kipindi chetu cha siku ya leo. Zaidi ya yote tumeweza kurudi na mgeni wangu tayari ashaingia, naona watu wanazidi kulike. Thank you sana wale ambao mnaotizama mkiwa sehemu tofauti tofauti, asante sana. Pande za ni wapi hapa? Nakuru, pande za Subukia. Naona Shedrack anasema anatizama akiwa pande za Subukia. Thank you sana Mr. Shedrack Koech. Na wale wengine ambao mnaozidi kutizama mkiwa sehemu tofauti tofauti, nafurahia sana. Nitakuwa nazidi kusoma baadhi za jumbe zenu kadri tu zinapozidi kuingia. Tuko live, tuko live sasa, tuko live, mambo iko sawa sawa. Sijui unanipata ukiwa sehemu gani. Na najua umetulia sasa, umetulia utizame, umetulia ufunze, umetulia ujue. Najua warembo hata saa hii umetulia muone. Si nimewambia nitakuwa nawaletea vitu safi safi. Karibu sana mgeni wetu wa siku ya leo.
Asante sana. Yes.
Majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Charles Kang'alya. Ya, najulikana kama Charles Kang'alya. Hiyo ndio majina yangu kila mahali. Yeah.
Okay, na this is Venus TV.
Yes.
Najua hii ni mara yako ya kwanza kukanyanga kwa TV ya Venus.
Kabisa kabisa. Nashukuru sana.
Karibu sana. Jinsi ukiwa nyumbani.
Yes, asante. Yeah.
Hapa ni mahali ambapo wasanii wakifika lazima wasonge katika ngazi lingine, na utajua tu kabla tu hujaweza kutoka, kwa sababu utakuwa unaona vile mambo itakuwa.
Ehe. Amen. Amen.
Thank you sana. Sijui umeshiriki katika kanisa gani?
Asante sana.
Unajua leo ni Jumapili.
Leo nimeshiriki katika kanisa la Shalom Miracle Center pale Athi River.
Oh, Shalom Miracle Center Athi River.
Yes, yeah.
Oh, iko pande za Athi River. Chini ya mchungaji anaitwa nani?
Anaitwa Pastor Charles.
Pastor Charles.
Yeah.
Sasa wewe ni Charles Kang'alya na umeshiriki
Pastor wangu anaitwa Pastor Charles. Yes.
hiyo ni neema, connection.
Amen. Amen, amen.
Okay, thank you sana. This is Venus TV. Mgeni wetu wa siku ya leo atakuwa anajisemea majina kama kawa vile huwa tunafanya. Kwa hivyo majina yangu naitwa Kijana Mwepesi za Alphonse na wewe unaitwa Charles Kang'alya.
Charles Kang'alya, Charles Kang'alya. Yes. Yeah.
Charles Kang'alya anafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Ujenzi wa taifa, mimi I'm gospel artist.
Hiyo ni gospel artist.
Yeah.
Unajua nyimbo zimekuwa za aina nyingi, lakini umetuambia mahali sasa upo.
Yeah, gospel artist hapo sasa.
Kwa sababu kuna zingine sijui zinaitwa nini, lakini zaidi ya yote Mungu ni mwema.
Amen, amen.
Lakini kama unafanya gospel, acha Mungu akazidi kukuinua.
Yeah. Amen.
Charles Kang'alya ni nani?
Yes.
Ametoka wapi?
Charles Kang'alya, naitwa Charles Kang'alya. Kwetu nyumbani ni pale Kivumbuni, Zangathi, side za Kitui. Yeah, Kitui East.
Yes.
Huko ndo nyumbani kwetu. Yeah.
Na kukulia umekulia wapi?
Kukulia,
Yaani kukua mahali umesomea ukasonga na mbele.
oh, nimesomea tu hapo Kivumbuni Primary School, secondary hapo Kivumbuni tu. Yeah.
Ukamaliza class 8 ukaenda
Form 4 nikaenda college.
college ukasoma ukazidi kusonga na mbele.
Yeah. Yeah.
Kuna vijana pale wanazidi kuchoma mashule na najua kabla umalize utakuwa unawaambia jambo. Kwa sababu lazima tuongee na wale vijana wetu ambao wanazidi kukua.
Yeah. Yeah.
Okay, Charles ni mwimbaji.
Yes. Yeah.
Tuambie safari yako ya uimbaji imekuwa namna gani? Tuanze, ulijuaje uko na hii huduma ya uimbaji ndani yako?
Hapo kitambo nikiwa mtoto mdogo, nikiwa hata sijijui, nilisikia babangu akiniambia, wakati nilikuwa mkubwa nilisikia babangu akiniambia nikiwa mtoto nilikuwa naimba.
Yes. Yes.
Lakini mimi sijawahi nijiona nikiimba. Yes. Sasa nikakuja nikiwa huku class nursery hapo hivi, nikiwa sijaingia shule hapo, nilikuwa naimba, mtu akinichapa tu namwandika wimbo, vitu kama hizo, nikaendelea nikaendelea.
Lakini wakati ambao mtu anakufanyia hili jambo na unatengeneza wimbo, uendi pale studio, ni wimbo wako tuko nao.
Yeah.
Then wakati unaendelea kutunga huu wimbo, ni nini inakukujia? Unautunga namna gani?
Nyimbo zangu hata mimi mwenyewe sijuangi mahali zinatokanga. Kwa maana naweza kaa hivi tu, hata nikiwa hapa studio naweza sikia tu wimbo ukiimba tu kwa akili tu. Sio lazima wimbo wenyewe niandike tu. Si lazima niandike, ikiingia kwa akili tu ishaingia. Lakini mimi sijui imetoka wapi.
Wakati uko pale mdogo, kuna vikundi ambazo ulikuwa unaongoza?
Yeah.
Tuseme shuleni kwanza, tuanze shuleni kwanza.
Sa kanisa. Shuleni hakuna kikundi nilikuwa naongoza. Yeah.
Twende kanisani.
Nikiwa kanisani nilikuwa tu mwimbaji tu wa kwaya tu. Na nilikuwa na dance melody. Yeah, nilikuwa na dance melody.
Melody choir ama ni praise and worship?
Hata sijawahi imba praise and worship. Yes.
Okay, Umesema mtu akikufanyia jambo, kwa sababu unajua unaweza ona jambo zuri utengeneze wimbo, unaweza ona jambo mbaya utengeneze wimbo, ama wimbo ukukujie wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuseme sasa mtu akikufanyia hili jambo, unatengeneza wimbo uende ukampeleke pale studio, ama inakuwa namna gani?
Natengeneza wimbo tu, nikishaandika hiyo wimbo, nikikuimba hivyo hiyo wimbo tu, nikiimba tu, si lazima nirekodi. Nikiimba tu nasikia tu nimekuwa sawa.
Yaani ile kitu kwa roho.
Hiyo kitu imetoka. Yeah, nikiimba hiyo wimbo tu imetoka tu.
Okay.
Yeah.
Wakati wazazi walikuambia uko na hii talanta ya uimbaji, wewe mwenyewe ulichukua hatua gani?
Mimi wazazi wangu waliponiambia niko na hiyo talenti, hata sikuwa naamini. Nilikuja nikakaa, nikakaa, nikakaa. Kuna mwimbaji alikuja akaimba hapo nyumbani kwetu. Huko kwa hiyo tu, hiyo village tu. Alipoimba sasa akakuwa rafiki yangu, tukawa tunaenda na yeye mahali ana dance, mahali anaenda tunaenda kudance.
Kwa hivyo wewe ni dancer.
Nilikuwa dancer. Yeah.
Kwa hivyo mtu akikuhitaji uende ukamdanzie, unaweza kubali ukiwa mwimbaji.
Yeah. Kabisa kabisa.
Okay. Twende tusonge na mbele tujue safari imekuwa namna gani ya kwenda studio.
Sasa nilikuja nikakaa, nilitafuta pesa ya kurekodi wimbo, ikakuja ikashindikana kabisa. Ikashindikana, ikakuja ikashindikanika kabisa, ikawa imeshindikanika kabisa. So nikakuja nikakaa, nikakaa, Mungu akakuja akaniongoza. Nilienda tu nikiwa shule tu. Nilitoka shule wakati tulikuwa tumefunga shule. Nikaenda nikaajiriwa mahali tulikuwa tumefunga shule.
Yes.
Nikafanya kazi, nikafanya kazi, nilikuwa nimemwambia
Uko kidato gani?
kidato.
Uko
Nilikuwa form 3. Yeah. Nikaenda sasa, nikaenda nikafanya kazi. Huyo mtu alikuwa amenielewa kwa maana nilikuwa namwambia mimi nataka kuimba na sina pesa ya kurekodi wimbo.
Yes.
Akaenda akaniajiri, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Akanipatia pesa yenye alinipatia. Nikaenda studio, nikapeleka na huyo mwimbaji studio, nikaongea na producer, nikamwambia mimi niko na hizi tu pesa tu. Producer akanionea favor, nikarekodi wimbo wangu wa kwanza. Yeah.
Okay, turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Kuna kitu nataka kujua. Umesema uandiki wimbo. Lakini lazima ujipange kabla uende studio.
Yeah.
Uliandika wimbo namna gani? Ama ulijipanga namna gani ili sasa tuende studio?
Mimi hata hiyo siku yenye nilikuwa naenda studio, sikuwa najua kama nitaenda. Lakini kuna siku yenye nilikuwa nimeamua ndo nitaenda.
Yeah.
Sasa nilikuwa nimetoka kwa hiyo kazi nikielekea tu nyumbani, nikakutana na yule mwimbaji. Nikamwambia nishapata pesa, sasa nataka unipeleke studio Monday.
Yeah.
Ilikuwa siku ya Saturday.
Yes.
Akaniambia twende saa hii, anaenda huko. So tukaenda tukarekodi hiyo wimbo usiku, tukarekodi na mambo ikakuwa sawa.
Ulirekodi wimbo unaitwa namna wimbo upi?
Wimbo unaitwa ni wa Kikamba, unaitwa Mwaka wa Wathimo.
Mwaka wa adhimu.
Yeah.
Mwaka wa baraka.
Yeah, mwaka wa
Okay, tusonge mbele kidogo. Wakati umeenda na mwimbaji pale ukarekodi ule wimbo, mambo ilikuwa namna gani pale?
Nilifika studio nikaimba.
Kwa sababu hii ni mara yako ya kwanza.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza, lakini hata mimi nilishangaa. Niliimba, producer akaniambia nimeimba ni kama niliimba tena. Na sijawahi imba tena.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo uliimba pale ukapiga kitu, producer akakwambia.
Akaniambia aliniambia nilikuwa naimba tu pole pole, ananiambia niongeze sauti. Nikaongeza sauti. Chenye ananiambia tu hatutarudia tena hiyo, naongeza tu.
Nasikia kidogo unasema kuna mwimbaji ambao uliongea na yeye akakwambia hata twende studio hata saa hii.
Yeah.
Unajua ni vizuri kumtaja kwa sababu huyo ni mtu wako wa kwanza kukushika mkono.
Yeah. Huyo mwimbaji anaitwa Fred Kimumo. Yeah.
Frederick Mumo.
Yeah, anaitwa Fred Kimumo.
Kwa hivyo ni yeye alikusukuma ule wakati ulikuwa umepata hela akakupeleka pale studio.
Yeah. Yeah, akanipeleka studio, yeah.
Producer, sijui pale wakati umeimba mambo ilikuwa namna gani, alikuelezaje juu ya huduma? Unajua lazima akuambie wimbo iko hivi iko hivi, ama wewe ulikuwa umeenda na beat zako?
Mimi nilienda nikamwimbia wimbo. Nilipomwimbia wimbo akaniambia wimbo wenyewe iko sawa.
Yeah.
Akaniuliza kama nilishawahi rekodia wimbo mahali pengine ama nishawahi imba.
No.
Nikamwambia sijawahi imba. So akaniambia wimbo wenyewe iko sawa, turekodi wimbo.
Yes.
Akanipigia beat akikaendana tu.
Na ukasonga kusonga.
Ukasonga kusonga tu.
Okay, zaidi ya yote tumeona ume record wimbo, umetoka pale na wimbo. Ulirekodi wimbo ngapi?
Nirekodi tu wimbo moja tu.
Ukarekodi wimbo moja.
2019. 2019.
That was 2019.
Yeah.
After recording first song?
After recording hiyo first song, nilienda nikaitoa CD ikiwa moja.
Yes.
Nikaitoa CD nyingi ikiwa wimbo moja tu, nikatoa cover CD.
Hiyo ni audio peke yake.
Hiyo ni audio peke yake.
Yes.
Nikawa nauzia watu huku makanisani, watu wakaanza kuniita kwa my event. Sasa hapo nikapata pesa, inaweza rekodi wimbo ingine.
Wimbo ingine.
So wakati 2020, wakati wa corona.
Yes, COVID-19.
Yeah.
Nikaelekea pale studio, nikarekodi wimbo wa pili.
Ambao unaitwaje?
Tumwose Yesu, Tumo ya Kikamba. Hiyo 2020 Yeah.
Tumpokee Yesu.
Tukakaa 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 hapa kitu mwezi wa 7 hivi.
Yes.
Corona ikawa iko na shida sana, nikaletewa wimbo unaitwa Shuka.
Imechacha.
Huo wimbo wenye umecheza sasa, Shuka. Sasa nikaenda nikarekodi hiyo wimbo inaitwa Shuka. Nikapatana na mwimbaji kutoka nchini Tanzania anayejulikana kwa jina kama Oliver Wema. Oliver Wema aliposikia hiyo wimbo akaniambia niko na talent, akaniambia ataniwekea backup free. Ya huo wimbo umesikia hapo, Oliver Wema ni ameniwekea hiyo backup, aliniwekea for free kwa sababu ya kuwa na talent.
Okay, neema ikashukia hapo.
Neema ikashukia hapo. Sasa akawa my mom in music. Nikawa naenda kuimba na yeye 2021. Nikawa naenda kuimba na yeye wakati wa Sunday, wakati tuko shule.
Na wakati unaenda kule huku nje sasa uende ukafanye huduma. Mambo imekuwa namna gani? Unajua sasa umetoka kwa producer.
Yeah.
Na sasa hii kwanza kidogo tujue umerekodi nyimbo ngapi?
Already sasa niko na nyimbo 5. Yeah.
Zile ziko kwa YouTube.
Yeah, zile ziko YouTube sasa ni 5.
Sasa hii zile nyimbo ziko pale kwa YouTube ni 5.
Yeah.
Okay, zaidi ya yote nafurahia sana kuna watu wanazidi kuingia. Niko naye mwimbaji ambaye anaitwa
Charles Kang'alya.
Charles Kang'alya. Kwa hivyo kwanza lazima tuangalie YouTube. YouTube, watu waingie YouTube ili tuweze kusubscribe nyimbo zake. Fred Mutema nakuona, naona umeingia my brother, Complain na Mwendani. Sasa hii anajiita Swa FM, Swa FM. Thank you sana na kuona my brother. Nafurahia sana kwa kazi ambayo huwa unafanya. Natamani sana siku moja tuweze kupatana huku. Niko na rafiki yangu ambao mwingine ameingia anaitwa Joseph from Pipeline. Tuko naye Victor, tuko naye Mweni, tuko naye Daktari Zioka. Thank you sana, nazidi kuona vile tu mnazidi kuingia, mnasema mnazidi kutizama show. Mungu awabariki sana. Tuko na Felix kutoka pande za Kitengela, mwimbaji anaitwa Esther Beatrice. Thank you sana. Tuko na wale wafanyikazi wa Sijenda ambao wanapenda sana show ya Jumapili kwa sababu wanasoma mengi zaidi. Tuko na Felix from Sijenda na Masila. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana na neema izidi kuwatoshea. James Mwangangi na kuona sana, tuko naye bro nani? Job na kuona sana, thank you kutoka pande za Thika. Mungu awabariki sana. Naona vile mnapenda sana kutizama show. Na huwa mnanitia nguvu kwa sababu nikiwa pande hiyo na mimi nikiwa pande hii mambo inakuwa sawa sawa. Pande za Kitengela, Mary. Mary huyu ni mfanyikazi wa kampuni moja inaitwa Royal Apparel. Mary huyu ni cheka, anafanya kazi ya nguo. Ananiambia anatizama show, wacha neema ikazidi kutosha. Napenda sana hata mimi kazi ya nguo sana. Napenda sana. Unajua lazima utafute. Mimi napenda wale watu wanafanya kazi. Hata rafiki yangu nasikia hapa anasema anafanya kazi. Kwa sababu lazima tujue anafanya kazi gani zaidi na muziki. Atakuwa anatueleza zaidi zaidi mengi zaidi. Ingia pale kwa YouTube. Sasa nataka kwanza tuende kwa YouTube. YouTube. Twende kwa YouTube, twende kwa YouTube. Najua mambo iko sawa sawa. Kwanza tutafute Charles
Kang'alya.
Kang'alya, Charles.
Charles Kang'alya.
Charles.
Charles Kang'alya.
Right. Yes, Charles Kang'alya. Kang'alya ni Kang. Then kuna hiyo ka apostrophe hapo ALYA. Charles Kang'alya, Charles Kang'alya. Ukiingia pale kwa YouTube utaona nyimbo zake. Utaona nyimbo zake pale. Na nataka tu subscribe. Unajua cha muhimu ni ku make sure tumesubscribe nyimbo zake. Right. Wache kwanza nione niko na Charles Kang'alya Live with DJ Kelmo. Huyo ni Charles Kang'alya. Wacha nifungue page yake vizuri. Tuko na Charles Kang'alya atangaza harusi. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu zile vitu ambazo ameweka ama baadhi ya events ambazo ameweka kwa YouTube. Tuko na Charles Kang'alya aomboleza kifo cha Mercy. Tuko na Charles Kang'alya hapo hapo, kuna vitu nyingi ameweka kwa YouTube. Lakini zaidi ya yote nataka tuangalie ule wimbo ambao ameuachilia. Ndio nautaka. Charles Kang'alya, umesema wimbo umeachilia unaitwa namna gani?
Shuka Shuka.
Charles Kang'alya Shuka.
Yes.
Ni shuka shuka ama ni shuka?
Shuka.
Kwa sababu shuka zinaweza kuja nyingi. Mtazamaji aweze kushangaa ni shuka gani.
Shuka by Charles Kang'alya. Andika tu hivyo andika tu.
Tuko na wimbo ambao unaosema shuka. Shuka shuka. Okay, enda tu pale kwa subscribe. Subscribe, subscription hapo, usubscribe, ufinyilie tu subscribe, then ufinye like, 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 weke like tu. Then kuna share. Unaweza share huo wimbo wake. Pia pale chini kuna comment, comment unaweza weka hapo, kama mimi nimetuma ka kitu hapo ataona akiingia pale. Thank you sana wale, hata naona watu wameanza kuingia. Naona watu wanazidi kufanya kitu hapo. Charles Kang'alya, nyimbo zako ziko kwa YouTube, sijui kama uko nasikiza.
Yes. Nyimbo zangu bado sijatoa sikiza. Bado.
Makosa sana. Charles Kang'alya, Achilia.
Yes.
Kuna wimbo pale unasema achilia.
Yeah.
Naona nauona pale. Unaweka like, unaweka like, tuna support waimbaji wetu, tuna support waimbaji wetu. Tuna support waimbaji wetu. Kuna pia unaweza download uweze kutizama baadaye. Lakini zaidi ya yote make sure umelike nyimbo zake, umeweka ka comment pale kwa sababu hiyo ndio muhimu sana. Ndio muhimu sana, ndio muhimu sana. Alright. Okay, sawa sana, naona watu wanazidi kuingia. Hiyo ndio muhimu sana, huwa napenda sana kuona tunazidi kuinua waimbaji. Cha muhimu ni ku make sure tunawashika mkono. Njia moja ya kushika waimbaji mkono ni ku make sure channel zao tumekimbizana nazo, tumekimbizana nazo, atoke katika ile ngazi alikuwa aende katika ngazi lingine, aende katika ngazi lingine. Kwa hivyo ukiingia pale kwa YouTube unaandika Charles Kang'alya. K Kang'alya ni K A N G apostrophe A L Y. Wimbo uko pale unasema achilia shuka, na baadhi ya nyimbo zingine ambazo ameziweza kuzitoa. Charles Kang'alya, zaidi ya yote unashiriki katika kanisa gani?
Yes. Nashiriki kanisa inaitwa Shalom Miracle Center.
Okay, wakati uliimba huu wimbo wako ama wakati ulienda kwa studio ukatoa wimbo wako wa kwanza na ukaleta pale kanisani, mchungaji aliuchukulia namna gani?
Yes.
Alichukulia huduma yako namna gani? Kwa sababu sasa najua unahudumu pale, uko mwimbaji wa kwaya na pia umeniambia katika kuna kikundi kingine ambacho una hudumu.
Yeah.
So mchungaji alichukulia huduma yako namna gani?
Mchungaji aliichukulia tu poa tu. Aliichukulia tu poa. Hata hakuwa anaamini kama naweza imba hivyo. Kwa maana nilikuwa naimba tu hapo kanisani, nikipigiwa tu keyboard nikiwa sijatoa.
Na washirika wale ambao unashiriki nao walichukulia hii huduma namna gani pia?
Yes. Yeah. Washirika wetu walikuwa wameniamini hata nikiwa sijarekodi. Yeah, walikuwa wanajua wakati nitarekodi itakuwa more fire. Walikuwa wanajua.
Na kuna changamoto nyingine sasa ni pale kwa familia, nyumbani.
Yes. Yeah.
Hatujui mabrother kama uko nao, hatujui masista kama uko nao, hatujui wazazi wako namna gani na wao walichukulia namna gani.
Yeah.
Unajua wakati mwingine waimbaji unaweza chukuliwa na picha ingine.
Walichukulia tu poa tu. Walichukulia tu poa. Yeah.
Kwa hivyo hawakusema sasa tumeona kijana wetu ameenda.
Walichukua tu poa. Hapana, hawakusema amepotea. Waliona tu iko sawa, wakanitia nguvu tu niendelee tu hivyo hivyo tu.
Huu wimbo unaosema Achilia ambao umeutoa hivi karibuni na ukaweka kwa YouTube, nini ilikufanya uweze kuandika huu wimbo unaosema Achilia?
Yeah. Nikiimba huo wimbo, kabla niimbe huo wimbo, watu walikuwa wanauana sana. Wanatangaza wameuana sana huku kwa maredio, watu wameuana, wanadoa wameuana, vitu kama hizo. Kukawa kuna maafa. So, mimi nilikuwa nimelala, nikaletewa hiyo wimbo inaitwa Achilia. Nikaandika wimbo Achilia Achilia, nikaimba, nikaimba, alafu nikaenda studio nikaenda nikarekodi. Yeah.
Huu wimbo wa Achilia unaweza gonga live.
Yes. Yeah, naweza imba live.
Live saa hii kwa sababu sasa tunaenda live.
Yeah.
Okay, na tuko live.
Yeah. Yeah.
Sasa nataka utunguzie live hiyo wimbo.
Yes.
Sasa utatizama kamera pale.
Yeah.
Mtazamaji kumbuka pale anazidi kukutizama.
Yeah.
Na tuko live.
Yes.
10 million people are watching. Wanataka kujua huu wimbo wa Achilia nikienda pale YouTube ni subscribe na pia ningojee sikiza uko namna gani. Na mwenyewe ni wake ama si wake.
Yes. Yes.
Twende kazi.
Shetani achilia, shetani achilia, shetani achilia, watu wa Mungu achilia, shetani achilia, baraka zetu achilia, twakuamurisha achilia, kwa jina la Yesu achilia, natuma moto kwako, natuma moto achilia, natuma moto kwako, natuma moto achilia. I have a reason to sing this song. The many reason to sing, to speaking with word. I have a reason to sing this song. The many reason to sing, to speaking with word. I have a reason, I have a reason. Ninataka kusema na watu wengi, ningependa kuwafikia watu wengi. Ninataka kusema na dunia yote sikiliza. Ndio hiyo.
Thank you sana, thank you sana. Sasa tumeusikia. Wacha sasa tuchezewe live kutoka kwa production. This is Venus TV. Thank you for watching. Majina yangu ni kijana mwepesi za Alphonse na niko naye
Charles Kang'alya.
I'll be back after the break.
Yes.
Yeah. Charles Kang'alya. Shetani, achilia. Shetani, achilia. Shetani achilia watu wa Mungu, achilia. Shetani achilia baraka zetu, achilia. Shetani achilia huduma zetu, achilia. Takuamurisha achilia boma zetu, achilia. Takuamurisha achilia kwa jina la Yesu, achilia. Natuma moto kwako, natuma moto, achilia. Natuma moto kwako, natuma moto, achilia. I have a reason to sing this song. The many reason to sing, to speaking with word. I have a reason to sing this song. The many reason to sing, to speaking with word. I have a reason, I have a reason. Ninataka kusema na watu wengi, ningependa kuwafikia watu wengi. Ninataka kusema na dunia yote, sikiliza. Popote ulipo wewe na unanisikia, sikiliza. Ningependa tujue haki zetu, ninataka tujue haki zetu. Hatukuumbwa tuteseke, hatukuumbwa tuteseke, hatukuumbwa tuteseke, hatukuumbwa tuteseke. Shida kubwa mama lililokukumba, shida kubwa baba lililokukumba, shida kubwa wewe lililokukumba. Haukuumbwa uteseke, haukuumbwa uteseke, haukuumbwa uteseke, haukuumbwa uteseke. Shetani alikamata baraka zako, shetani alikamata utukufu wako, shetani alikamata utajiri wako. Leo ni leo, lazima shetani achilie. Leo ni leo, lazima shetani achilie. Shetani achilia, shetani achilia, shetani achilia watu wa Mungu, achilia. Shetani achilia baraka zetu, achilia. Shetani achilia huduma zetu, achilia. Takuamurisha achilia boma zetu, achilia. Takuamurisha achilia kwa jina la Yesu, achilia. Natuma moto kwako, natuma moto, achilia. Natuma moto kwako, natuma moto, achilia. Soma maandiko, shetani hana lolote. Soma maandiko, shetani alikuja kuiba, alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Na sasa ameiba amani duniani, na anawafanya wanandoa wanauana. Ameharibu ndoa nyingi, amewaua watu wengi, ameharibu mambo mingi, amekamata watu wengi, ameharibu ndoa nyingi, amewaua watu wengi, ameharibu mambo mingi, amekamata watu wengi. Shetani achilia, shetani achilia, shetani achilia watu wa Mungu, achilia. Shetani achilia baraka zetu, achilia. Shetani achilia huduma zetu, achilia. Takuamurisha achilia boma zetu, achilia. Takuamurisha achilia kwa jina la Yesu, achilia. Natuma moto kwako, natuma moto, achilia. Natuma moto kwako, natuma moto, achilia. Mwisho mwisho mimi nikimalizia, ninataka kusema na wanandoa. Wanandoa mko wapi? Wanandoa, ni kwa nini wanandoa wanauana? Aibu sana wanandoa wanapigana.
Ndawa wewe, yupo Yesu yupo, yupo. Usijiue wewe, yupo Yesu yupo, yupo. Msipigane tena, yupo Yesu yupo, yupo. Msiuane nyinyi, yupo Yesu yupo, yupo. Na analeta amani pasipo amani, yupo. Na analeta amani pasipo amani, yupo. Ishini kwa amani, ombeaneni, ombeni Mungu atawale ndoa yenu. Dunia yote nasema tuombeni sana, tuombeni Mungu atawale maisha yetu. Chukua mamlaka Baba, tawala Baba, tawala. Chukua usukani Baba, tawala Baba, tawala. Tawala maisha yetu, tawala Baba, tawala. Tawala wazazi wetu, tawala Baba, tawala. Tawala boma zetu, tawala Baba, tawala. Tawala miili yetu, tawala Baba, tawala. Katakata mila za mababu, katakata Baba, tawala. Bariki kizazi cha leo, bariki Baba, bariki. Bariki kizazi cha leo, bariki Baba, bariki.
Thank you sana, tumerudi na niko naye Tuko naye Charles Kang'alya.
Charles Kang'alya.
Charles Kang'alya ni yeye tuko naye kwa studio. Na zaidi ya yote mimi naitwa Kijana Mwepesi za Alphonse. Nafurahia sana kwa sababu nazidi kuona watu wanazidi kutizama sana. Na kwa mitambo niko naye mtu mmoja hapa mwimbaji, wacha nimsikie. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay sana, nakusikia uko mahali kuna kelele kidogo.
Hapa tuko tunaendelea na kuwatch mechi iko hapa Nguu Masumba. Tuko sawa. Naona mko live hapo.
Thank you sana, tuko live. Mnazidi kutizama mkiwa sehemu gani?
Niko Nguu Masumba.
Nguu Masumba. Hiyo ni Makueni County.
Makueni County.
Makueni County tunafika huko. Thank you sana. Ulitoa kibao ukatuambia vitu ziko pale YouTube. Na sijui kama umeachilia kitu kingine kipya. Kwanza hebu tuambie majina yako.
Jina langu mimi naitwa Ambrose Kitone. Toka Makueni County.
Yes.
Nguu Masumba. Kimalilo Village.
Yes.
Yeah.
Tunasubiri kitu kipya, mambo imekuwa namna gani? Unajua wiki ni kubwa sana, unaweza fanya mambo.
Mnaendelea na kusubiri video. Kali inakuja.
Yes.
Si niliwaambia hii mwezi ukiisha tunaleta video kubwa kubwa.
Sawa, kitu kubwa ndio tunasubiria. Na zaidi ya yote pia sikiza pia tunasubiria.
Okay.
Kwa hivyo kila kitu tunasubiri kutoka kwako. Sasa ni wewe utuambie utafika huku lini utuletee.
Nitakuambia alafu waambie mashabiki niko njiani nakuja. Tupige show.
Thank you sana, salimia vijana wote.
Tawasalimu.
Waambie wamesalimiwa na Kijana Mwepesi za Alphonse kutoka Venus TV. Na siku moja tutakuwa tumefika hapo uwanjani tukuje kuwahoji live.
Okay.
Hiyo mpira tuipeleke live kwa sababu zaidi ya yote tunataka tuone vijana talanta zao zimekuwa.
Amina.
Okay, thank you sana, barikiwa sana.
Karibuni.
Okay, thank you sana. Huyo ni Ambrose kutoka pande za Makueni na anasema huko wanazidi kututizama. Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki sana. Tunazidi kukua na neema ya Mungu inazidi kutosha. Majina yangu ni Kijana Mwepesi za Alphonse, you are watching Venus TV na tuko naye Charles Kang'alya ni yeye tuko naye hapa.
Charles Kang'alya.
Wacha tujue zaidi, tuendelee kujua mengi zaidi kuhusu Charles Kang'alya.
Yes.
Charles Kang'alya, tunataka tujue mipango yako ni ipi ya huduma. Kwa sababu lazima ukuwe na mipango. Usipokuwa na mipango inaonekana hakuna kitu unafanya. Kwa hivyo mpango wako ni mgani? Mipango yako ni ipi katika hii safari ya huduma?
Mipango yangu ni nikuwe mwimbaji mkubwa, niende mbali, niendelee na kumtegemea Mungu, niendelee na kumtumikia Mungu. Hiyo ndo mipango yangu, nikuwe mtu mkubwa, mwimbaji international. Ndo niweze kumtumikia Mungu.
Nimetazama nyimbo zako kidogo, nimeona hujaweka video.
Yes.
Na nikasema tu acha niweze kujua na pia mtazamaji aweze kujua.
Yeah.
Kwa nini mambo imekuwa namna hiyo?
Shida ni pesa tu. Pesa ilileta shida, nikawa sina pesa kabisa. Pesa ilileta shida kabisa. So ndo maana nyimbo zangu ukiangalia YouTube ni audio. Huo wimbo wenye umetoka nilirekodi 2022.
Ni remix. Yes.
Kutoka 2022 mpaka leo.
2022, 2023, 2024.
Yes.
Oh, those are 3 years.
Yeah.
Almost 2 years full.
Yeah. Pesa ilipotea kabisa sasa ndo maana sikurekodi wimbo ingine.
Kwa hivyo unaenda unachukua na simu ama unachukua tu na kamera kidogo unaweka kwa YouTube, una upload kwa YouTube, at least channel isikae bure.
Yeah. Yeah, isikae tu bure. Ndo maana
Na uko na mpango gani? Kwa sababu sasa ukiwa umefika hapa, umefika nyumbani.
Yeah.
Na lazima tutafute mbinu ili tuhakikishe kana nyimbo zako zikiwa pale zinachezwa. Uko na mipango ipi ya kuweka zile nyimbo video?
Niko na lounge. Niko na lounge mwezi wa 11 tarehe 10.
Launch tarehe 10, tarehe 10, tarehe 10 mwezi wa 11.
11 tarehe 10 mwezi wa 11. Yeah.
Hiyo itakuwa
Sunday.
siku ya Jumapili. So mwezi wa 10, acha niangalie kalenda yangu.
Yeah. Mwezi wa 11
Mwezi wa 11 tarehe 10, hiyo itakuwa Jumapili ya mwezi wa 11 huu mwaka.
tarehe 10. Yeah.
Hapo ndio umenuia kupanga kuweka lounge yako.
Lounge. Yeah, nitaweka lounge hapo. Lounge iko pale Athi River Makadara. Yeah, iko hapo lounge.
Makadara hapo ndio kutakuwa na lounge.
Ndio kutakuwa na lounge.
Kanisa gani?
Inaitwa Shalom Miracle Church. Yeah.
Kwa hivyo mtu yeyote akiulizia Shalom Miracle Makadara.
Shalom Makadara hapo kwa Pastor Charles. Hapo utanipata.
Na pia unaweza patiana namba yako ya simu ili kama kuna mtu ambaye hataweza kujua njia ama anataka tu kukusupport katika hii huduma anaweza kusupport.
Nitapeana namba yangu ya simu. Mtu yeyote, mtu anaweza simama na huduma yangu kunisupport kifedha, kimaombi, au anaweza nisupport
Ama kuwa sponsor wako kihuduma.
ama kuwa sponsor wangu, sina kihuduma, sina sponsor. Mtu yeyote anataka kuniitia event.
Yeah.
Yes, kuniitia event naitangwa tu kwa my event naendanga. Ukitaka kuniitia event nitakupatia namba yangu ya simu.
Yes.
Namba yangu ya simu ni 07 95
0795 284 218.
284 218. Yeah.
Thank you sana wale ambao mnazidi kutizama. Niko naye Charles Kang'alya ambaye ni mwimbaji ama ni mpakwa mafuta wa Mungu.